Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Yaani kwa kweli imeniumiza sana kiasi kwamba yani mimi nimejisikia vibaya kwa kweli sasa. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani asubuhi na kuja hapa kijiweni, nakuta kuna watu wengi sana hapo wamejaa, kuulizia wakasema kwamba kuna mtu amekufa. Wengine wakasema kwamba alikuwa anataka kuiba waya za umeme. Sijafurahia kabisa. Na kumpoteza kijana kama yule kwa kweli mimi nimejisikia vibaya sana. Yaani nimeumia kweli kweli.
Kwa kweli hao ambao wana tabia hivyo ya kuibaiba hivyo vitu waachane navyo tu, yani waachane navyo. Wizi sio mzuri kwa kweli, sio mzuri kabisa. Angalia kama huyo amepoteza maisha, amekatiza maisha yake, alikuwa bado yuko kwenye changamoto ya utafutaji, sasa amekatiza maisha yake.
Meneja wa TANESCO wilaya ya Kasulu Danford Yungu amesema tukio hilo limetokea majira ya asubuhi baada ya marehemu kupigwa na umeme akijaribu kuiba nyaya za transfoma.
Tukakuta mazingira ya ajali ile ilisababishwa na yule mtu kupigwa na umeme. Sasa mazingira yale yanaonekana yule mtu alikuwa anang'oa baadhi ya nyaya zilizoko pale kwenye transformer, na zile transformer zetu huwa tunavyozijenga zinajengwa kwa nyaya za aina kadhaa. Kuna nyaya ambazo kimsingi zinaenda chini ya ardhi ili kufanya ulinzi wa ile transformer. Walikuwa watu zaidi ya mmoja, kwa sababu tumekuta pale kuna kipisi cha waya kama mita 10 kwa makadirio hakipo eneo la tukio, na bahati mbaya sana pale chini tukakuta kuna kipande cha kisu kimedondoka. Kwa baada ya kuzitikisa, kuzichuna, kuzichubua zile nyaya na kisu, ndio ilipelekea hiyo shoti ya umeme na yule bwana kufariki. Kimuonekano yule bwana ni bwana mdogo, yani ukiangalia ni kwenye umri wa miaka 20 hivi, 21, 22, ni bwana mdogo sana na ni kama kijana fulani wa mtaani hivi. Kimsingi sisi tunawasihi sana wananchi, kwanza wawe sehemu ya ulinzi wa miundombinu. Unajua hii miundombinu tunavyoisambaza, tunaisambaza kwa ajili ya wananchi. Serikali inatumia gharama kubwa kuleta hii miundombinu, gharama kubwa kujenga hii miradi. Mwisho wa siku mtu anayepata huduma wa mwisho kule ni mwananchi, na sehemu kubwa ni huduma. Sasa wananchi wawe sehemu ya ulinzi wa hii miundombinu. Ukionekana hasa wananchi wanakuwa sehemu ya wizi wa hii miundombinu, inaleta taharuki kidogo, na hata serikali inakuwa hasa hata nguvu ile ya kuhimiza maendeleo yasogee eneo fulani kidogo inakuwa iko finyu. Kwa hiyo tuwasihi tu waendelee kuwa walinzi wa miundombinu na vile vile kuchukua tahadhari.